Niongee na wewe Raila na niseme hivi. Unajua Bible says, Yesu alisema kwamba any idle word a man will speak will give an account. Na Raila Amolo Odinga, wacha nikuonyeshe vile sababu ile you cannot access to power. Hata utumie mbinu gani. Umeambiwa rekebisha haya mambo. Mimi nakwambia saa hii, mimi naongea nawe kuhusu kutubu na kuacha zile mipango uko nazo. Usipoacha endelea, lakini ujue nini? Minus inaendelea kila siku. Unasema KANU ni baadhi ya chama tanzu katika Azimio la Umoja, na unakuja ukiwa pale unafungua mdomo na unasema hivi, mtu kama deputy president, our dear deputy president ambaye anaitwa Gachagua, unamwambia ukitaka umuongeleshe, niambie kama ilikuwa lazima utumie yale maneno. Raila Amolo Odinga, unasema nilipokuwa jela. Kwanza unasahau mtu wa kwendaenda majela anakuanga mjela, anakuanga na vituko vituko. Ukiona mtu wa kwenda majela jela, hiyo kuna zile jela utaenda sababu ya Mungu. Hiyo mtu akienda sababu ya Mungu tutajua, lakini hii yako inakuanga sababu unataka yale unataka, usipofanyiwa unataka kufanya kwa nguvu, kutumia kifua. Nimeangalia historia yako. Wanadamu wanaweza kuona kuna mambo umefanya, lakini hebu niambie maneno kama haya. KANU ni chama tanzu, alafu unasimama unasema, unajua mimi nilipokuwa kule jela sijui nikafungwa mara tatu, nikipigania sijui nini na nini, nikifanya hivi na vile. Unaambia Gachagua, the deputy president, wakati huo unamwambia alikuwa anaramba matako ya Nyayo ama matako ya Moi. Hayo maneno Raila Amolo Odinga, hebu yaweke katika mizani. Wale mnafuata Raila, Kalonzo Musyoka sai, eh? Unajua hata sitaki kuongea kuhusu Manyuru because amenishtua. Na no wonder kuna mafuta wewe natembeanga huko inaandikwa Manyuru Manyuru. Sasa nataka kumakinika na I want to follow details za huyu apostle mnamuita Manyuru because niko na concern ili nijue kama yeye ni baadhi ya those false apostles. And then I make the declaration. For now, maneno niliyo nayo kwako ni hivi. Kalonzo naenda unasimama kwa mkutano unasema, unajua tumeambiwa na Apostle Manyuru kwamba hakuna mtu ataiba destiny yetu. Mliibiwa nini? Watu ambao mnamdharau Mungu. Kalonzo, wewe unataka Raila atuongoze na alisema Mungu anakonchoanga mvua. Hebu nikuulize, vile kumekauka hivi, Kalonzo, assume uambiwe uongoze ibada, tumuombe Mungu alete mvua. Na yeye kiongozi yako kile anaamini na kile anajua ni kwamba Mungu anakonchoanga mvua. Are you going to pray like this? Wewe Mungu Baba, maana unamuita sasa Baba the Great. Wewe Mungu Baba, to the Baba the Great, Raila Amolo Odinga, whom we owe our lives, whom we give all things, whom we owe our loyalty. Eh? To Baba the Great, tunakuomba ukonjoe zaidi, maana yeye alituambia tukiona mvua ni makonjo yako. Mungu, kwa nini hujakonjoa? Kwa nini hujakonjoa? Konjolea Machakos, konjolea Makueni, konjolea Kisumu, konjolea Nakuru, konjolea kule Marsabit. Mungu konjoa, kwa nini hujakonjoa? Kwani hauvuni matunda ile inaleta makonjoo? Kwani Mungu umeendaje? Kwa nini hautaki kukonjoa? Si Mungu hata figo zako zinaweza kuwa na shida. Konjoa Mungu, konjoa, maana Baba the Great whom we owe our lives, yeye alisema tukiona mvua. Na ndio sababu wale watu ambao mnafuata Raila Amolo Odinga, you are just blind citizens, blind ignorant citizens, and I am warning you, tokeni katika kambi hiyo, maana karibuni kutakuwa na maombolezo itakayofanya mambo isimame, wanadamu wafanye hivi, auone wakirudi watafute Mungu anakanga wapi.
Yesu Kristo alisema yeye ndiye njia, uzima na kweli. Hakuna atakaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwa Mungu. Raila huyo huyo akasema akiwa Isiolo na akiwa Kitui, anasema aje? Njia za kuenda kwa Mungu ni mbaya, maana aliweka hivi. Nilikuja huku kwenu nikapata njia, barabara ni mbaya kama zile zinaelekea kwa Mungu. Barabara ya kuelekea kwa Mungu ni Yesu. Kwa hivyo Yesu ni mbaya. Number one. Number two, akasema lakini unajua barabara ile ni nzuri, itaweka lami huku, Barabara ile nini na ni nyoka nyeusi. Hivyo ndio maneno yake iko. Enda uangalie kwa YouTube. Na barabara ile nini, barabara ile nana jehanamu, ni nyoka nyeusi, na hiyo nyoka ni mimi. Sasa nyoka ametoka pangoni. Usijue kwamba hata Mungu mwenyewe alisema nyoka igongwe kichwa. Umegongwa kichwa, hujagongwa. Saa hii ni mkia unafanya hivi. Wale mnaogopa vitisho vya Raila Amolo Odinga na watu wa Azimio, mwacheni hiyo. Nimewaambia ni mascarecrow, ni vile unanunua mwewe ule ambaye ni kitu inakaa hivi tu inafungiliwa mahali. Kwa hivyo even our dear president, don't fear anything. Endelea kutekeleza majukumu yako ukiwa na serikali. Don't give yes for an answer, don't give no for an answer. Protect the citizens kulingana na katiba na ule uwezo Mungu amekupatia. Mambo ya kiroho huko kuko well taken care of. I know I am not alone. I know I have people all over the world. I know I have good brothers and sisters, good patriots, watu wazuri wanaojua kweli Mungu na Yesu alichagua hili taifa, na hii taifa haistahili miaka nenda miaka rudi mambo kama yale yafanyike. Kenya ni nchi inayoenziwa. Maneno kama haya, Martha Karua ulisema Mungu yule anaweza samehe mtu kama Ruto. Martha, si ulisema hivi? Mwangalie vizuri na mkumbukange maneno yangu. Endeni kwa channel yangu, iko kila mahali kwa YouTube, Apostle Nicholas Mwongela. Niliwaambia msoee hii sura, msoee hii sura. Naye Ruto ako na jambo moja, afanye kile Mungu anataka afanye. Asipofanya pia nimesema, maana kuna mambo ya serikali. Kwa mfano, kuna mambo hata sasa Mungu ameniongelesha na ameniambia kuna mambo wakati itafika kwake, tutakapokuwa tunapeleka ile sadaka ya kiunabii ili Mungu aponye uchumi wetu. Kuna baadhi ya mambo nitamwambia peke yake because I know this government imewekwa na Mungu, na kuna mambo ambayo siwezi kuongea mbele ya watu, maana that is what calls for respect. Hata wakati nilipokuwa naenda kwa Uhuru Kenyatta nikajaribiwa kuambiwa situambie ujumbe wake, sikusema until alipokataa. Haya, Martha ukasema yule Mungu anasameanga mwizi kama Ruto, siwezi kumkubali. Hebu Martha tufanye hivi. Mara mingi tunaona Ruto, wacha nikubaliane na maneno yako ili uridhike kwamba Ruto ni mwizi, ni muuaji, ni mtu mbaya. Na wacha nione, wacha sasa tuseme huyu sasa huyu ni Yesu ako hapa, alafu Ruto ako pale, alafu Raila ako hapa, ama we Martha uko hapa, alafu usikie vile Martha unasema yule Mungu anaweza samehe, maana wezi walikuwa wawili pale msalabani, mmoja akasema aje, Baba unikumbuke. Ninaamini huyo ni Ruto, wakati alikuwa anaabudu mpaka analia wakati wa kampeni, wakati wa kulia, anaambia Mungu nikumbuke. Anajaribu kuita kila mtu, anamwambia niombee. Ruto, ukienda Acts of the Apostles pale chapter 10, naamini mtu kama Cornelius hata hakuwa ameokoka, lakini maandiko yanasema kuhusu habari yake njema, track record, alikuwa anasaidia maskini na vitu kama zile. Lakini hebu chukua mtu kama Raila for example, hebu weka tu Ruto pande ile mwizi moja na yule mwizi mwingine uweke Raila. Hebu wale mnaniangalia, mnaangalia ujumbe, niulize huyu mwizi moja anasema, wewe Mungu, wewe unakonjoanga mvua, Kwa nini kumekauka hivi? Si ukonjoe mvua. Alafu unaenda unakuta mwizi mwingine pale. Sasa huyu mwizi anaitwa Raila, anaambia Mungu, wewe Mungu wewe, konjoa mvua haraka. Anaomba. Huyu mwizi anadharau Mungu, anasema wewe Mungu, konjoa mvua. Kwa nini haujakonjoa mvua? Utajua mimi ni nani, au nijui mimi. Alafu huyu mwizi mwingine anaitwa Ruto anainua mkono anaanza kulia. Anasema kwamba there is God in heaven, there is God in heaven. Ni mwizi gani atasaidika katika hao wezi wote? Wakristo wengi mnaibia Mungu, hamlipi fungu za kumi. Wakristo wengi, hata wahubiri wengi, mnasema kanisa tuingie saa 3, mnakuja saa 4. Haujaibia Mungu wanawa, umemuibia Mungu. Unaambiwa uripoti kazini saa 2, unaenda saa 2:30. Na unajificha bosi asikuone. Wewe ni mwizi, sio mwizi. Lakini type ya wezi ni wawili. Mmoja anajirudianga, anamwambia Yesu nikumbuke. Mwingine ni so proud na kikundi chake. Ni pale Martha anasema Deputy Jesus, huwezi kumkubali huyo Mungu. Sawa. Huyo Mungu amemfanya kuwa rais. Utake usitake, Martha Karua. Wewe umesema unataka kufa. Na hebu niwaambie sasa, haya ni maneno nataka kurudisha haya maneno. Sisi wana Kenya hatuko tayari kukufa. Na wale wananisikia waseme amen. We shall live and not die. Our children will live. Our wives will live. Our husbands will live. Our old wazazi watakaa ili wauone wema wa Bwana. Na wale hawamjui Bwana wafikiwe kule wako na injili ya Bwana na wakubali injili. Wale mnaosema mko tayari kufa, endeni kama mnataka mtu, kama mko serious, ndio mjue those reckless words mnaongea. Ignorance yenu and rebellion hamtatuletea. Martha, Raila umesema uko karibu kufa. Enda saa hii tujue uko serious, enda upime jeneza yako iwe ready na uchimbe kaburi yako. Maana tayari Babu Owino ameanza kuchimbia kaburi. Tayari ameanza kuchimba kaburi wakati mlikuwa Jacaranda. Alianza aje? Alipokuambia Baba the Great to whom we owe our lives, you take worship on behalf of God. Baba the Great to whom we owe our loyalty and everything. Sawa. So jua Babu Owino kwa kutokujua na kupuuza ukweli ya vile mambo yanastahili kuwa, tayari ameanza kuchimba kaburi yako. Martha Karua, ulisema mwanadamu mtu zaliwa mara moja na anakufa siku ile ingine. Martha Karua, pia wewe enda utafute jeneza ile utatoshea na kule utazikwa, uone watu ama uchukue kina Ngaucho, vijana mnawadanganya waende wachimbe, maana pia wao wanasema wako tayari kufa. Wao ni wanaume, kina Nuru Okanga. Endeni muwapatie kazi wachimbe makaburi yenu. Lakini Wakenya hawako tayari kukufa. Wale watoto innocent mnaohatarisha maisha yao, Mungu akumbuke rehema zake na abadilishe akili zao. Rudieni pale, lakini kama hamtaki kurudi, endeni mfanye mipango ya mazishi yenu haraka na mtoe mpaka program za mazishi. Usione kama kuna mtu. Na sisi hatukufi, tutaishi. Sisi tunataka kuishi. Hakuna mahali tutaenda. Kenya haitaisha. Kenya will be established by God. Kwa hivyo wale, unajua, nilikuwa naangalia mtu kama, alafu naye Kalonzo kuna kitu anasema, anasemaje? Kalonzo anasema hakuwezi kuwa amani kama hakuna electoral justice. Hebu Kalonzo nikuulize, compare this what you said na kile nakwambia. Mungu mwenyewe, mimi na argue from the side of God. Mungu alisema hivi, nilimchukia Esau na nikampenda Yakobo. Wakati wa Daudi, Mungu alimwambia Sauli kupitia Samueli, alimwambia ufalme wako, sababu ya kutomtii Mungu, sababu ya kutomheshimu Mungu Sauli, kila saa unasikiza maneno ya watu. Raila na Na nikisema Raila siongelelei kuhusu Wajaluo kama kabila, hapana. I don't want to be misquoted or mistaken. Once I mention somebody, it is that individual. Awe Mkamba, awe Mkikuyu, awe Mkalenjin, awe Mmakonde, awe Mnani. Kalonzo Musyoka, unasema hakuwezi kuwa amani isipokuwa kuwa electoral. Mungu alitumia electoral justice gani akimchukua Yakobo ili ampatie kwa njia zake aruhusu achukue urithi wa ndugu yake? Mungu alitumia electoral justice gani wakati alikuwa anataka, alipo Mungu aliangalia hivi, maana Mungu angaliangi kama sisi wanadamu. Hata alimwambia Samueli hivi, na ndio watu wengi nilisema mmechanganyikiwa. Hata kama Ruto ako na maudhaifu mengi namna gani, I know that he is a chosen vessel. I know he is there in the perfect will of God. He is there to help the will of God come to pass. This man is just not leading a nation. And Dr. William Samoei Ruto, listen to me very clearly. Be very alert in the spirit.